So I'm mourning so much kwa ajili ya Betty Bayo. Sikudhania atakufa, singekaa nifikiria atakufa. Kuna text aliniandikia, iko katika simu yangu, najua simu yangu iko live, kwa hivyo sitaweza kuwaonesha. Tukiruka mwaka aliniandikia message akaniambia, live long ili uone watoto wako wakikua. Sasa jana nilikuwa nasoma hiyo text, nashikwa na huzuni nikijua ya kwamba sikudhania Betty Bayo one day atakufa. It's okay. Eka tu, eka tu. Don't put, just put like that. It's okay. Sikudhania Betty Bayo one day atakufa. Betty Bayo hata wakati aliolewa niliendelea kuongea na yeye. Kabla aolewe tuliongea na yeye. Kafika mahali akaolewa. Nikaona wameenda wametoa mahari. Hata mimi nilikuwa nimetoa mahari. Amen. Hata mimi nilikuwa nimetoa mahari na nikaenda huko. Lakini sikuwahi jaribu hata siku moja kuharibu furaha yake. Chenye kilimfurahisha kilikuwa kinanifurahisha mimi. Maana nilikuwa najua ni mama ya watoto wangu. Na nilikuwa so proud kuona watoto wangu vile wanakuwa na vile wako. So nitampenda Betty Bayo akiwa hai na akiwa amekufa. Na nitampenda forever and forever. Hata kama nitaoa, I will love that girl forever. Hata sijui kama nitapenda bibi yangu kama huyu. Huyo nitaendelea kumpenda hata kuliko bibi yangu mwenye nitaoa. Maana was the first wife of my life. Mimi ninakuwaga na hiyo kitu. Whoever comes first is very important in my life. Amen. Whoever comes first is very important to my life. So siwezi kumsahau yeye, na napea
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
ambao sasa I have to take care of them. Najua kule nakaa mimi nakaa na watu wengi in my house. Nakaa na watu zaidi ya 200, 200 people wanakaa kwangu. Wanakula huko, wanakunywa huko. So jana yote nimeshinda nikitafuta nyumba ya kununua ambaye watoto wangu wanaweza kaa, maana sitaki kufukuza wale watu wako kwangu. Na nikapata nyumba nzuri sana kwa huko pande ya Runda. Unajua mimi sipendi kukaa na matajiri. Mimi nimezoea kukaa na watu wa klasi ya chini kidogo. Mimi ndani yangu kutoka zamani, wala wananijua mimi na matajiri hatuelewanangi. Mimi napendaga watu hawa wa kawaida tu. Sasa watoto wangu wananilazimisha kutoka huku niende nikanunue mahali kule kwa watu hawa wana pesa nikakae huko, kwa sababu wao walizoea hivyo na walizoeshwa na mama yao. Sema amen. So I'm mourning so much kwa ajili ya Betty Bayo. Sikudhania atakufa, singekaa nifikiria atakufa. Kuna text aliniandikia, iko katika simu yangu, najua simu yangu iko live, kwa hivyo sitaweza kuwaonesha. Tukiruka mwaka aliniandikia message akaniambia, live long ili uone watoto wako wakikua. Sasa jana nilikuwa nasoma hiyo text, nashikwa na huzuni nikijua ya kwamba sikudhania Betty Bayo one day atakufa. It's okay. Eka tu, eka tu. Don't put, just put like that. It's okay. Sikudhania Betty Bayo one day atakufa. Betty Bayo hata wakati aliolewa niliendelea kuongea na yeye. Kabla aolewe tuliongea na yeye. Kafika mahali akaolewa. Nikaona wameenda wametoa mahari. Hata mimi nilikuwa nimetoa mahari. Amen. Hata mimi nilikuwa nimetoa mahari na nikaenda huko. Lakini Sikuwahi jaribu hata siku moja kuharibu furaha yake. Chenye kilimfurahisha kilikuwa kinanifurahisha mimi, maana nilikuwa najua ni mama ya watoto wangu, na nilikuwa so proud kuona watoto wangu vile wanakuwa na vile wako. So nitampenda Betty Bayo akiwa hai na akiwa amekufa, na nitampenda forever and forever. Hata kama nitaoa, I will love that girl forever. Hata sijui kama nitapenda bibi yangu kama huyu. Huyo nitaendelea kumpenda hata kuliko bibi yangu mwenye nitaoa, maana was the first wife of my life. Mimi ninakuwa na hiyo kitu, whoever comes first is very important to my life. Amen. Whoever comes first is very important to my life. So siwezi kumsahau yeye, na napea heshima kule alikuwa ameolewa, napea heshima huyo mzee ambaye alikuwa na yeye. Hakuna mahali nimemuingilia, hakuna mahali nimepigana na yeye vita, sijakimbizana na yeye kuhusu watoto, na mruhusu kwanza amon, halafu nitampigia simu aniambie what next. Sitaki kuanza vita na nguvu kama vile social media wanataka tuanze vita na nguvu. I don't want to fight that man. Najua anamo, which I don't know, maana siko karibu na yeye, but I don't know his heart, sijui roho yake, lakini kwa sababu alikuwa mke wake, najua ana moyo, na wale watu ambao wanaweza kusababisha asikie roho yake pengine iko nzuri ni watoto wangu wakiwa karibu na yeye. So that's why I'm not reacting. Sitaki kuchukua, mimi nimeona kwetu watu wakipigania wanawake na mabibi, but me, I don't want to fight. I just want to say a good person. And God bless you. Maybe give me that book. And God bless you. Romans 12 verse 15. Romans 12 verse 15. It's very painful. Mimi nilikuwa najua watoto wangu wako safe hands. Ni sawa saa hii wako na stepfather, but I knew Betty Bayo akiwa alive, my children were in safe hands. Hata ningeenda ninyamaza. Nilikuwa nalipa school fees. Hata kuna saa alikuwa ananipigia simu ananiambia, "Pastor, nitumie pesa ninunue gari nikuzalia watoto." Na nikampromise, nikamwambia nitakutumia pesa ununue gari. Si kwa sababu I need anything from you. No, kwa sababu ulinizalia watoto. Na alinizalia watoto wawili wazuri sana. Kwa sasa sina mtoto mwingine duniani, lakini kuna hawa watoto wawili ambao mama yao aliniachia. Kwa hivyo wakati unasikia ninakasirika, nakasirika ni kwa sababu wale watu walijua Betty Bayo ni mgonjwa, hawakuniambia na hawakuambia Kenyans. Betty Bayo hakuwa wa mtu, Betty Bayo alikuwa wa Kenyans na alikuwa wangu, maana alikuwa na watoto na yeye, na alikuwa wako, maana alikuwa anakuibia, na alikuwa wa kila mtu. Kwa hivyo ingejulikana tu hasikii vizuri, tungepigiwa simu, lakini unfortunately hatukupigiwa simu wala hatukuambiwa. Mimi niliitwa Betty Bayo akiwa amefariki, nikaenda kwa kitanda ya hospitali, nakuta amewekwa mipira kwa mdomo, kwa mapua, everywhere, and he's dead, lifeless body. Nikashindwa nitaambiaje watoto wangu. Kwa hivyo nikatumana watoto waitwe shuleni, wakakuja. Walipokuja wakaja wakiwa wamenikimbilia, nikashindwa nitawaambiaje. Na nikaenda nikawapeleka, wakaona mama yao is no more, mama yao amefariki. Sky akalia, Dani akalia, Watoto wangu hapo wakae hapo. Hata kwa mazishi hujaona niking'ang'ana eti mimi nikae na wao, huyu akae na wao, no. I'm a civilized person. Kuna vitu ambazo hata ukiniona niko na hiki mbele mbele na kuaga naye kwa TikTok, ukikutana na mimi live, I'm not like that. Ni ile tu kujijaza tu hivi, I'm like that. But mimi mwenyewe wale wamemeet na mimi, they can say Pastor Kanyari is like this and like this and like that. Wale hawanijui ndio wataongea mambo mengi. Huu ni wakati wa Betty Bayo, si wakati wa Sky, si wakati wa nani. Wakati wa Sky unakuja, wakati unakuja. Lakini right now mtu hawezi kusimama hapa mbele aseme we are celebrating. We are not celebrating. We are not celebrating. We are not celebrating. We are mourning the death of one of us. Nikwambia mimi nakosa usingizi, huwezi amini. Leo nimeamka saa 8 usiku nikashindwa kulala. Nafikiria hawa watoto, naingia kwa akaunti zao za TikTok nione wanaandika nini, naingia akaunti zao za Facebook nione wanaandika nini. Na juzi nikajaribu kupost, maana watu walikuwa wanasema Pastor Kanyari hasaidii watoto wake. Mimi nimetoa millions and millions of shillings kwa ajili ya watoto wangu. Pesa ambazo nimetoa kwa ajili ya watoto wangu, ningesema kama wale wanaume wengine ya kwamba Betty Bayo aliolewa, basi huyo mzee alimuoa, alipia watoto school fees, awanunulie nguo na awalipie visa na mapassport za kwenda Amerika. No, nilichukua na furahi kwa maana Betty Bayo alinipatia huo mzigo na alikuwa na communicate na mimi. Kama saa hii Tash angechukua responsibility yote ya watoto wangu, mimi singekuwa hata singeenda hiyo mazishi. Kuna watu wanauliza kwa nini Kanyari alienda mazishi? Nilienda maana nilikuwa na take responsibility za huyo mama mingi wakati alikuwa hai. That's why I'm there. I must mourn. Wale wanasema huwezi mourn ex wake ni kwa sababu hakuna kitu unapatia ex wako. Mimi siamini hii life ni life ya kuumiza watu. No, this life ni life ya kusimama na watu no matter vile wako. Tupatie maandiko na Mungu awabariki. Sitaki kuongea mambo mengi kuhusu Betty Bayo, ni mambo mengi tunajua na tumenyamaza. So many things I know, people they know, but we are quiet. Kwa sababu we respect the dead. Tunaheshimu aliyefariki. That's why I can't talk. Siwezi ingia live TikTok saa hii. Siwezi ingia live Facebook nikiongea mambo ya Betty Bayo, labda katika ibada kama hii. Very painful, very painful, very painful, very, very, very painful. Sijawahi kusikia uchungu kama ule nimesikia saa hizi. Furahi pamoja na wanaofurahia, lieni pamoja na wanaolia. Furahini pamoja na wanaofurahi, lieni pamoja na wanaolia. Furahini na wanaofurahi, lieni na wanaolia. Wakati unaona mtu anafurahia, when people are mourning, it's very unfortunate. Wakati utaona mtu anacheka when others are mourning, it's very unfortunate. Na ukienda harusi uone watu wanalia, pia hata wewe itakushangaza. Sema amen. Mimi nitaendelea kusimama na watu walio na shida kwa sababu najua uchungu wa shida. Rejoice with them that do rejoice, and weep with them that weep. Next. 16.
15 is okay. 15 is okay. Lieni na wanaolia. Kushukuru washirika wa hii kanisa, maana kukuja hapa daily. Kuna watu wamelipa pesa zao mingi. Nimepokea 1 million Kenya shillings mimi mwenyewe kutoka kwa marafiki zangu hapa. 1 million Kenya shillings kutoka kwa marafiki zangu. Nimepokea 1 million. Hizo zingine sitataja maana tuko na committee. The retired president, the former president Uhuru Kenyatta alipeana 1 million. Former deputy president alipeana 300,000. President Ruto alipeana 5 million. Deputy president who was present the time of burial, he was there, alipeana 5 million. Member of parliament more than 30 walipeana almost 100, 100,000, 100,000. Opposition leaders all were there. So na pia wale watu wa kanisani walipeana 100, 200, 300. Kuna group ambayo imetengenezwa ya WhatsApp ambayo ukitaka uwekwe kwa hiyo group ya WhatsApp unaweza wekwa. We have a WhatsApp group where watu wanachanga michango yao hapo, na tayari hiyo WhatsApp group imetoa almost 500,000 hapo ndani. So kama ungetaka kuongezwa kwa WhatsApp group, lia na wanaolia, simama na wanaosimama, lia, cry with them. Usiseme ya kwamba mimi sitatoa hata 500, hata 1000, hata 2000. Kumbuka ya kwamba saa hii ndio mimi niko katika giza, hata kesho wewe utakuwa katika giza. Kuna watu juzi niliuliza, wewe niliwahi kupatia pesa na hata mkutano ya WhatsApp hauonekani. Kesho tu utakuja unipate uniambie, pastor, niko na matatizo. How do you expect me? Kuna mzee alikuja hapa akatupatia 20,000. Aspirant anataka kusimama kiti ya bunge kule Narok, anaitwa Honorable Mathai. Alitupatia 20,000 na hakutuambia mama yake ni mgonjwa wa kansa. Kwa hivyo alitoa 20,000 na akaenda. Nimeona leo ameniweka katika WhatsApp group, mama yake amekufa na kansa. Nikaambia secretary wangu, sitatoa pesa tu, mimi mwenyewe nitajipeleka mpaka Narok. Simjui. I don't know Honorable Mathai. I have never seen him. Amekuwa rafiki yangu wa social media, lakini kwa sababu alikuja kwa matanga yangu na akanipatia 20,000 na akakuja akakaa hapa, na mimi pia nitaenda Narok na nitapeana 100,000. Mimi nilipewa 20,000, nitapeana 100,000. Yeye amekuja Nairobi kunitembelea, mimi nitaenda Narok kwa matanga yake. Maana mtu ambaye analia na wewe, huyo ndio rafiki yako. Rafiki yako sio ndugu yako, rafiki yako sio dada yako, rafiki yako sio bwana yako ama bibi yako. Rafiki yako ni yule analia na wewe. Sema amen. Geukia jirani yako mwambie mmoja analia na wewe ndio rafiki yako. Sio mwenye anakula na wewe, sio mwenye ambaye, mtu ambaye analia na wewe, mtu ambaye ana sacrifice time yake. Mimi niliona anaitwa sijui nani yule wa mashamba, sijui anaitwa Kariuki, sijui Kariuki what? Anaitwa Comfort. Kuna ule Kariuki anauzaka mashamba wa Comfort Home. Alikuja hapa akanipatia 100,000, mimi simjui. Yeye ananiona kwa TikTok na mimi namuona kwa TikTok. Wakati kulikuwa hapa na mkutano, mliopo wote mlikuwepo, alitoa 100,000. I don't know that man. That means automatically Comfort home is my friend. A friend in need is a friend indeed. Wakati unahitaji mtu, mtu atokelezee, huyo ndio rafiki yako. Sema amen. Kariuki wa Comfort Home alitupatia 100,000. Mathai, mama yake amefariki, Honorable Mathai atupatia 20,000, na grupu ya mama kanisa waliingia kwa WhatsApp, wako na grupu yao ya WhatsApp, walipeana almost 500,000. Sema amen. Wale wanangojea mimi nisherehekee kifo ya Betty Bayo. I can't. Mimi siko tu kama wale watu wengine ati sasa nianze kusema oh, sasa amekufa, alimuacha, akaenda huko, akakufa. No, hakuna mtu ataishi hii duniani forever. Everybody will die. Sema hivyo. Wangapi hapo wako na maex? Ex wako ukikufa atafanya nini? Atachoma nyama. Sema amen. Marafiki zangu ni wale wananipea pesa na wale wananiombea na wale ambaye hawaongei kinyume changu, those are my friends. Na wale wananikosoa ni kama nimekosea, they are my friends. Tengeneza urafiki na watu. Betty Bayo alipendwa Kenya nzima. That's why president wote walikuwa hapo. All the president, the former president were there. Deputy president, all the MPs were there. Uliza jirani yako, wewe ukikufa utazikwa na nani? Muulize chief atakuja kweli? Ndio atakuja kweli? DC atakuja. Kwa hivyo ni vizuri kujizika ukiwa hai. Na kujizika ukiwa hai ni kutengeneza urafiki na watu. Necessarily si lazima uwe na pesa, lakini vizuri kusimama na watu wakati wako chini. Mimi nilishangaa na hii matanga. Sema hivi, si kwa sababu Betty Bayo alikuwa anaimba nyimbo nzuri. No, it is because she was a good girl. She was a good girl. Be a good person. Wacha tu kuwa unaenda kutembelea mtu wakati anakula ndiye akupee chakula. Enda umtembelee wakati ako na shida. Uko na 2,000, enda uache hiyo 2,000 huko. Uko na 1,000, nunua urafiki kwa watu. Buy friendship from people. That's why mimi nikipata mtu ako na shida hata kwa TikTok, kama Mama Gift alikuwa na shida, nilipeana 100,000, 100,000 kwa Mama Gift. Nikarudi nikachukua ule Kimani Mbugua ule wa KTN, nikapeana 100,000 huko. Maana it's very good kutengeneza urafiki na watu wakati uko hai, na watu wakikupenda, hata Mungu atakupenda. Sema amen. If people love you, automatically God become your friend. Baby, nipatie kitabu.
Revelation 21 verse 2.
Eh?
Revelation 21 verse 21 verse
Revelation 21 verse 4. Mungu abariki sana wale wanatazama katika Facebook. Ninawaombea katika Facebook ama TikTok. Mungu awafungulie milango na chenye kimenipata kisiwapate katika jina la Yesu Kristo. Watu wanashangaa wanasema bibi moja anazikwa na wanaume wawili. That's a history. Sema amen. That's a history. One woman being buried by two men. The present man, the current man, ni current. The current man and the hatuko hapo na hatupigani.
Nilikuwa nakaribia Tash, namwambia usilete drama hapa. Sawa, usilete drama. Wacha tuzike mama, usilete drama. Ananiuliza watoto watakaa wapi? Namwambia kaa na wao. Stay with them. Maana pale kwa mochari niliona kuna pale kulikuwa na drama drama kidogo. Unajua huwezi shindwa kujua wewe ni mtu mwerevu. Na kuna ka drama drama drama. Nikamkaribia nikamsalimia nikamwambia don't bring drama here. Usipeane content. Revelation. This is what the Bible says. Naye atafuta.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.